Kwa jina naitwa Rukia Kizwi, ni branch manager wa Lumumba, tawi la Lumumba, benki ya Amana Benki. Kwa hiyo kama ajenda zetu au mkakati wetu wa kurudisha fadhila kwa jamii, sisi kama benki tumeona sehemu nzuri ambayo tunaweza kurudisha fadhila kwa jamii ni kuja katika vituo vya watoto wenye mahitaji, vituo vya watoto yatima. Lengo letu kubwa pamoja na kuonyesha huduma tunazotoa kama benki, lakini ni kuihamasisha jamii kwamba katika jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anakujalia uwe sehemu ya watu ambao wanawajali watu wanaoishi katika mazingira magumu na hususani watoto kama tulivyofanya sisi. Kwa hiyo leo sio mwisho, hii ni ajenda endelevu ya kurudisha fadhila kwa jamii ambayo benki inafanya kazi kwao. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo. Pamoja na iftari ya leo, ukiangalia hata wiki iliyopita tuliwaletea watoto mahitaji mbalimbali ambayo yatawasaidia kwa siku chache ambazo watakuwa wanaendelea kuyatumia. Leo wafanyakazi wa tawi la Lumumba pia wamejitolea mahitaji mbalimbali zikiwemo nguo na vifaa vya kwa ajili ya kulalia ili angalau watoto hawa wapate tabasamu. Kwa hiyo hilo lengo ni pana, lengo endelevu, haliishii leo. Tunaendelea kuhamasisha watu wengine, wateja wetu wa Amana Benki, wateja wengine na wananchi wengine mbalimbali wazidi kujitolea na kuguswa kadiri wanavyojaliwa kuendelea kuwaangalia watoto wenye mahitaji na kuwapa tabasamu. Hiyo ni kilio chetu na tunaendelea kuomba kwamba watu wa support. Sisi tumechokoza, lakini tunahitaji Watanzania wote wajue kwamba kuna watu wana mahitaji wanatakiwa kupewa tabasamu.
Ama kwa jina naitwa Saada Omar ama Mama Mwana. Neno langu kwa Amana Benki kwanza ni kutoa shukrani za dhati, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwajalia Amana Benki tawi la wapi? Tawi la Lumumba kuwa na huruma na upendo na mshikamano katika Ramadhani hii, kuwafikiria watoto kama hawa, kuja kuwapa chakula, kuwapa mavazi, sehemu ya kulalia, kuwa karibu nao, lakini pia kuwaelekeza watu kwamba kuna akaunti inaitwa Nuru. Hiyo Nuru kwamba watoto hawa wanatakiwa pia nuru yao itembee hapo Amana Benki, lakini na dunia pia kwa jumla. Nashukuru sana hilo, kwanza ni shukrani za dhati. Lakini la pili ni washukuru Amana Benki, inaonekana sio tu hapa, sehemu nyingi tunawaona kwenye redio Imani, wapi wapi wanatembelea na wanatoa sadaka mbalimbali. Na sidhani kwamba ni kwa ajili ya Ramadhani tu, ni kitu endelevu kwao kwamba wanachama au wafanyakazi wa Amana Benki ni watu wa huruma, ni watu wa upendo, ni watu wanaojali taifa la Tanzania kwa jumla, na wapo kwa ajili ya hilo, na kila mbadala wa jambo anafanya ili taifa la Tanzania liwe mfano kwa Tanzania nzima katika benki zilokuwepo. Kwa hiyo mimi naomba benki zilokuwepo, Watanzania wote waige mfano huu. Na changamoto, kuna mtoto mmoja anaitwa Yusuf. Huyu mtoto yuko darasa la 7, amepata tatizo la koo. Kwa hiyo naomba Amana Benki mumtafutie bima, kwa sababu yuko darasa la 7, yuko vizuri tu. Sasa Mungu amempa mtihani wa tatizo la koo, kumpeleka hospitali pale Kenya na sehemu nyingine kila baada ya miezi miwili ni 200,000. Kwa kweli tunashindwa kumhudumia. Kwa hiyo tunaiomba Amana Benki kwa huruma yake na nuru yake katika benki, basi tumtafutie huyu mtoto bima ili angalau aweze kutibika. Lakini kingine pia tuna watoto yatima wawili wa kike wadogo, pia baba yao alipata ajali katika ini akafariki. Ana kijisehemu chao aliwaekea hapo Chanika, wamejenga lakini hakijawekwa hata, hawajaweka hata linta, kimeshapasuka viambaza chote. Tunaomba Amana Benki watembelee ile sehemu kwa huruma yao na jicho lao, wakawasaidia hao watoto. Inshallah Mungu atakulipeni. Nashukuru sana, lakini mlivyopendeza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape janna, awapandishe daraja, akawape pepo ya Firdaus, pepo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa katika pepo hiyo inshallah. Na nyinyi Mwenyezi Mungu awajalie katika umma huu siku ya kiyama muwe nao inshallah. Na nyinyi Mungu awaongolee vizazi vyenu, na Mungu awajalie mtanuke katika Amana Benki iwe mfano duniani. Na muendelee kututembelea na msituchoke. Na jamani, wanaoona hawa bana benki wanafanya hivi, na nyinyi hebu jitokezeni jamani.
Ili mfano wa watoto wao kuwafariji jambo kubwa sana.
Tunashukuru sana Amana Bank kwa huruma wenu, kwa kutukumbuka mkaja hapa mkatusaidia kwa iftari, na tunaombeeni dua Mwenyezi Mungu abariki, na sisi hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuombea dua kwa Allah, na Mwenyezi Mungu atawalipa kwa haya mnatufanyia. Asanteni sana.